Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ninaitwa Padre Sixmund Nyabenda, ni padre wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Ninawakalika asubuhi tutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Ni yeye tu ambaye anatutegemeza na kuiona siku hii mpya. Nikualike sasa tusikize maandiko matakatifu, somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana. Ndugu yangu, taifa la Mungu, hauna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayokujalia, kwa zawadi ya pekee. Unapoona siku nyingine, hauna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa kwa neno lake, hasa kwa mapendo yake. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Maandiko haya matakatifu, Bwana wetu Yesu Kristu anaendelea kuwaambia wanafunzi wake hayo ambayo amekuwa akiwasisitiza ya kwamba ataondoka na hana budi kuondoka, lakini Roho wa kweli atakuja. Sasa Yesu anafanya mkamilisho hasa wa Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kazi ni moja hasa ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu Baba anapozungumza kuhusiana na uumbaji, Mungu Mwana hasa kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu, na Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuisha. Bwana wetu Yesu Kristo anawaandaa kisaikolojia hawa mitume wake kwamba ataondoka, lakini wasiwe na wasiwasi katika maisha ya kawaida. Hivyo anawalika wadumu katika imani, wadumu katika kutenda yale ambayo amekuwa akiwaelekeza. Hivyo tunaalikwa wewe na mimi tuwe watu wa dini ya kweli, tuwe ni watu ya kumshuhudia huyu ambaye amekaa nasi muda wote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni katika hayo yote tutakuwa tunamweneza mahala popote pale. Kila mbatizwa ni misionari. Hivyo ni katika sakramenti mbalimbali kila mmoja wetu anaalikwa kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia katika familia zetu, kwenda katika jumuiya, taasisi mbalimbali, kanisa kwa ujumla na majimbo yote kwa ujumla ulimwenguni kote. Hayo ndiyo tutakayoyafanya na tuitwe kweli ni wafuasi wa kweli kwa sababu ya matendo yetu na maneno yetu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutuisha, aendelee kupa nguvu, ili hayo yote atakayokuwa anatendeka kila siku tujue maisha yetu hapa duniani ni mafupi na hatujui tutakufa lini, lakini lengo ni kuishi na Baba katika umilele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.